SoccerData shabiki wako hapa. Uchambuzi juu ya falsafa, mifumo na mbinu za Benchikha unatujia lini?
Huyu ni moja kati ya watu walionitafuta kule WhatsApp kuniulizia juu ya huu uchambuzi, nami bila hiana nikauforward ujumbe huu kwa Negro Malifedha, moja kati ya watu wa karibu kabisa na SoccerData, naye akasema Shukrani kwa Negro kutoka Lushoto.
mzuri huo.
Huyu jamaa furaha yake ni kuona tu uchambuzi unapatikana muda wote. Turudi kwenye mada. Je, Benchikha ni kocha wa aina gani kiufundi? Twende nikakuonyeshe mbinu anazotumia, mifumo na falsafa yake. Unapomfuatilia kocha kalba ya Abdelhak Benchikha, cha kwanza lazima ujue maendeleo yake ya ufundishaji kuanzia pale CR Belouizdad, timu yake ya kwanza kuinoa kama kocha, kisha uende mbali zaidi hadi kwa USM Alger, timu ambayo ameondoka akiwa na rekodi kubwa zaidi. Yote hayo nimekukusanyia pamoja na hapa na kuletea mifumo pendwa ya kocha Abdelhak Benchikha, falsafa, bila kusahau mbinu zake mama. Kupitia uchambuzi huu utajua ni kwa jinsi gani anaweza kufiti Simba au ni kwa namna gani baadhi ya majukumu ya wachezaji yanaweza kubadilishwa. Baki na SoccerData hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana nasi leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Fuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa.
Tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2011 ndio mwaka ambao Abdelhak Benchikha hatousahau. Na hii ni kwa sababu kuu mbili. Kwanza, ndio tarehe ambayo ilikuwa na kilio kikubwa kwake akiwa kama kocha wa timu ya taifa ya Algeria katika michuano ya kufuzu AFCON ya mwaka 2012 akiwa katika kundi D na Tanzania, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Morocco katika dimba la Marrakesh. Benchikha akiongoza Algeria alikula kichapo cha goli 4-0. Kipigo hiki kilimfanya Benchikha ajiuzulu katika nafasi ya ukocha mkuu. Lakini pili, hatuusahau mwaka huu kwa sababu ndio mwaka ambao aliamua kujifanyia tathmini za kiufundi, na hapo ndipo akaja na mabadiliko kadhaa ya kimbinu, mabadiliko ambayo nitayaelezea hapa kiundani zaidi. Mabadiliko yake yamelipa. Rekodi zinaonyesha kabla ya mwaka 2011 Benchikha alikuwa na mataji mawili pekee, yote akiwa na CR Belouizdad. Moja ni la ligi msimu 2007 2008 na la pili ni kombe la klabu bingwa ukanda wa kaskazini. Baada ya kufanya swichi za kiufundi, Benchikha ameweza kupata mataji matano, likiwemo ligi kuu Algeria akiwa na CR Belouizdad mwaka 2012, kombe la mfalme mwaka 2013 akiwa na Difaa El Jadid, lakini pia lipo kombe la CAF Super Cup mwaka 2020 akiwa na RS Berkane, bila kusahau mwaka 2023 akiwa na USM Alger, na mwisho kabisa ni kombe la shirikisho Afrika. Je, mabadiliko ya Benchikha ni yapi? Baada ya kichapo kutoka kwa Morocco, timu za Benchikha zikawa zinafundishwa kwa staili ya kiulinzi zaidi kabla ya ushambuliaji. Mpira halisi wa Benchikha ni total football, Timu ikijaribu kuchezea kila eneo la uwanja huku ikitumia mchanganyiko wa pasi fupi fupi na ndefu. Mpira huu ukaja kubadilika. Kwa sasa Benchikha ni muumini wa nusu total football, nusu defensive football, na hii inadhihirishwa na udhaifu wa Algeria katika mechi yake dhidi ya Morocco, ambapo kiuchezaji kiungo wa ulinzi wa Algeria alikuwa sio mchezaji wa kubaki eneo lake halisi la kiuchezaji. Hakukuwa na tahadhari kubwa pindi timu inaposhambuliwa. Na haya ndio mabadiliko makubwa aliyoyafanya Benchikha katika timu zake. Timu ya Benchikha, kiungo wa ulinzi ni kama dereva wa gari. Yeye kazi yake ni kuliendesha gari huku yeye akiwa amekaa eneo moja, tena aliyejifunga mkanda.
Kivipi? Twende USM Alger kidogo.
Siri ya Benchikha kubeba mataji matatu ya kimataifa ndani ya mwaka mmoja ni uwezo wa kutengeneza na kutumia umbo la pembe tatu kati ya mabeki wake wawili wa kati na kiungo wa ulinzi. Akiwa na RS Berkane CAF Super Cup alimtumia Msenegal Mamadou Lamine Camara na mabeki wake wa kati Hamza Legrogu, bila kumsahau Captain Issoufou Dayo kutengeneza umbo la pembe tatu. Pembe tatu hii ilikuwa ikishafo kwa Mamadou muda mwingine kushuka chini zaidi kuchukua mipira moja kwa moja toka kwa mabeki wa kati au kwa golikipa kama sweeper. Wakati Mamadou anashuka chini box to box, Morocco Yasin Bahili alishuka chini kulitawala eneo la Mamadou. Njia hii ilifanya RS Berkane kuwa salama kufanya build up na kujilinda. Mwisho wa siku wakabeba kombe kwa ushindi wa goli 2-0. Tukirudi USM Alger, kulikuwa na umbo la pembe tatu maarufu sana likiundwa na kiungo Osama Chita akiungana na mabeki wa kati Zinedine Beraid na Adem Alireti. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Al Ahly watatu hawa walicheza sambamba, walicheza beneti mno. Kumbuka katika mechi hii Benchikha aliingia na mpango kazi wa kutumia counter attacks, ambapo alihakikisha anawaachia mpira Al Ahly lakini hawapi nafasi ya kuingia zaidi kwenye boksi lake. Kwa maana hiyo alimtaka zaidi Osama Chita kubaki chini juu ya mabeki wa kati. Lakini pia USM Alger walifanya smooth build up kwa kupiga pasi fupi fupi kutokea kwa golikipa wao. Hapo ndipo Osama Chita alitakiwa kushuka chini zaidi, huku box to box wake ambaye ni Ibrahim Benzenza akishuka chini mara kwa mara kumsaidia. Hiki tarajia kukiona pia kwa Simba. Tarajia kuiona Simba ikiwa na dereva anayebadili gia za gari, anayepigisha kona, anayeongeza na kupunguza kasi, huku yeye akiwa katika eneo moja, tena akiwa amevalia mkanda.
Ukiachana na pembe tatu ya eneo la kiungo na mabeki wa kati, vipi maeneo mengine?
Balansi ya Benchikha katika eneo la kiungo ni kucheza kwa kutumia midfield rotation, kwa maana kuanzia kwa box to box hadi kwa viungo wa kati, kulia na kushoto, au kiungo wa ushambuliaji. Hakuna mwenye eneo maalumu la kiuchezaji. Wote wanatakiwa kusapoti umiliki wa mpira, kusapoti mashambulizi katika maeneo yote ya uwanja. Unaikumbuka ile Simba ya Sven van der Broek katika eneo la kiungo? Midfield rotation ya Chama, Lalibwali ya Kamuchacha au Francis Kahata na Miquissone Jose Luis, bila shaka uliiona na uliipenda. Hivyo tarajia kuiona tena pale Msimbazi, lakini hii ina kitu kimoja muhimu na cha kitofauti. Kitu hiki ni cha Kibotswana, cha kimakirikiri. Kitu hicho ni Tumisang Orebonye. Huyu ndiye aliyekuwa injini ya kocha Abdelhak Benchikha. Ukimuuliza leo Benchikha ni mchezaji gani angependa kuwa naye Simba, basi atakwambia ni Tumisang Orebonye. Pale USM Alger, Benchikha alinunua Orebonye kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea Olympic Club de Khouribga ya Morocco, na alivyomtumia ni kama mbwa mwitu anayenusa kila eneo, mwenye njaa ya mafanikio, njaa ya namba, njaa ya kutoa kila alichonacho kwa ajili ya timu. Katika mechi mbili dhidi ya Yanga alionekana kama winga mara kadhaa, kama kiungo wa ushambuliaji, sometimes kama mshambuliaji na muda mwingine kama box to box. Na kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, Orebonye alikuwa na game intensity ile ile, ni kukaba mwanzo mwisho, ni kasi akiwa na mpira na hata bila mpira. Orebonye muda wote yuko kazini bila kucheka wala kutabasamu. Huyu ndiye alileta msawazo wa matumizi ya nguvu katika eneo la kiungo na ushambuliaji. Licha ya muda mwingi Benchikha alionekana kumtumia kama inside 10 nyuma ya mshambuliaji. Tumisang Orebonye wa Simba huenda akawa Kibu Denis Prosper.
Narudia tena hapa.
Tabia na hulka kwa asilimia kadhaa kuna ufanano kati ya Orebonye na Kibu Denis. Huenda tukashuhudia Kibu Denis akipewa jukumu jipya, jukumu la kufanya ukaguzi kila eneo kuanzia kwa box to box hadi kwa mshambuliaji.
Je, vipi kuhusu mabeki wa pembeni?
Katika mechi ngumu zote, mechi za kimkakati, Benchikha hataki mabeki wake wa pembeni wapande. Ule mstari wa mabeki wanne hubaki kama ulivyo, na ikitokea kupanda basi ni chini ya mstari wa kati. Katika mechi laini za kawaida, Benchikha huruhusu beki mmoja kupanda huku mwingine akibaki chini kama tahadhari. Tofauti ni kwamba kinachocheza hapa ni kubadilishana mapigo. Akipanda wa kulia, wa kushoto wabaki chini, na akipanda wa kushoto basi wa kulia anatakiwa kubaki chini, na hii ndiyo huitwa alternating katika lugha ya kitaalamu zaidi. Nyongeza ya kiufundi ni katika eneo la beki wa kati. Katika mechi za kawaida Benchikha hutumia zaidi inverted central back, kwa maana beki wa kati kuingia kwenye eneo la kiungo timu ikiwa na mpira. Pale USM Alger alimtumia zaidi Zinedine Beraid, beki wa kati kulia, kutimiza jukumu hili. Kwa Simba itakuwa ni taarifa njema kwa Che Malone Fondoh, huenda akatumika katika ubora mkubwa.
Mifumo ya Benchikha.
Chukua hii itakusaidia. Benchikha sio kocha wa mifumo, hana umbo maalum la kiuchezaji. Kilicho bora kwake ni kila mchezaji kucheza kwa maelekezo, kucheza kwa kutimiza majukumu yaliyopo kiufundi. Mchezaji atakayepata nafasi zaidi kwa Benchikha ni yule anayetii mahitaji ya kiufundi. Hivyo usishangae kama baadhi ya mastaa wakala mbao ndefu, huenda wana viwango lakini ni majeuri wa kiufundi. Mwisho kabisa nikwambie tu kuwa napenda sana kusoma comment ya mtazamaji wangu. Niambie hapo chini, unamwonaje Abdelhak Benchikha? Wewe mfanyabiashara, punguzo ni 50%. Tangaza na SoccerData leo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Je, unahitaji biashara yako kuwafikia zaidi ya watu milioni 13? Kama jibu ni ndio, basi hii ni fursa adhimu kwako.
Adhimu kwako.
Kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, tangaza biashara yako na SoccerData kwa punguzo la hadi 50%. Niseme nisiseme? Tangazo lako litatengenezewa video bure, mention bure, bila kusahau taksi za kutosha. Cha kuzingatia hapa ni biashara yako itatangazwa kwa kila uchambuzi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie au tucheki WhatsApp kwa simu namba 0710679388.
Narudia
0710679388. SoccerData tunasema tangaza nasi uuze zaidi. Wote mnakaribishwa.